Kwa majina naitwa Amina Musa Saidi, ni mjumbe wa eneo hili, shina namba 4 Makabe. Kwa huyu mtuhumiwa kwa kweli simfahamu, ni mgeni, wenyeji hawapo. Sasa yeye hata simfahamu, ni mgeni kwangu. Nilikuwa nasikia kwa sababu tulikuwa kwa ili zoezi la kuweka namba nyumba. Sasa nikifika hapa siwakuti, nikiuliza anasema wao bwana kwa saizi hawaonekani mpaka usiku, ndio ukiwafuata ndio utawakuta. Lakini kwa saizi huwakuti kwa sababu wana shughuli za kusambaza gesi, wanakuja na gari wanachukua wanaondoka. Kwa kweli hizi biashara ni mbaya sana, kwanza ni hatari kwa binadamu, kwa sababu hapa ingetokea hatari, nyumba zote hizi zingekuwa ni hatari sana.
Reginald Gerard Moshi. Kusema kweli mimi, kwa sababu na mimi ni mtu ambaye kutoka kwangu ni asubuhi, kurudi ni usiku. Ila kuna watu wanakaa hapa, mimi sijui wanafanya shughuli gani. Kutoka kwao ni asubuhi, kurudi ni usiku. Mimi naonaga kama vijana wawili watatu tu hapa. Sina mazoea nao kabisa kwanza hata. Hatuna mazoea nao kabisa. Mimi sana sana naonaga gari ndogo tu inashukaga na mitungi mitungi ya gesi inaingia humu ndani. Basi.
Mimi naitwa Mohamed Seif Mohamed, ni naibu mkurugenzi mkuu wa Oryx Gas Tanzania. Kuhusiana na operation iliyofanyika jana, kwanza nataka nilizungumzie kama afisa wa Oryx kwa niaba ya mwekezaji, lakini pia kwa niaba ya makampuni yote ya gesi, kwa sababu hakuna mwekezaji au mmiliki wa kampuni za gesi ambaye hatalikubali hili ambalo nataka kulizungumza na kuwafikishia wananchi pamoja na mamlaka za serikali, kwamba hii biashara haramu ya LPG au gesi ya kupikia LPG ni biashara ambayo ina athari kubwa, sio tu kwa wawekezaji, lakini kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Kwa wananchi ni kwamba wanajaziwa mitungi ambayo haijapitia kwenye viwanda maalum vya kujazia gesi. Kwa hiyo haijapitia kwenye utaratibu wa kuangalia ubora wa ile mitungi kabla haijapelekwa sokoni. Jambo la pili ni kwamba ujazaji wa ile mitungi unakuwa hakuna uhakika kwamba ile gesi iliyojazwa kwenye ile mitungi imejazwa kwa kiwango kinachotakiwa. Kwa mara nyingi unakuta gesi ya kupikia ambayo imejazwa na hawa wachakachuaji inakuwa imejazwa kwa kiwango cha chini kuliko inavyotakiwa. Kwa hiyo mtumiaji anakuwa amedhulumiwa, kiasi anacholipia kinakuwa ni kidogo. Hilo la kwanza. Jingine, turudi kwenye upande wa mwekezaji. Mwekezaji amewekeza fedha nyingi kwenye hii biashara, kwenye mitungi na mfumo mzima wa usambazaji. Watu waelewe tu kwamba hii mitungi huko inaponunuliwa inauzwa kwa bei ghali sana kuliko bei ambayo inawekwa sokoni na makampuni ya gesi. Kuna kitu kinaitwa price subsidy, yani gharama ule mtungi unapouzwa kwa mtumiaji unakuwa ni gharama ya chini kuliko gharama halisi. Matarajio ya mwekezaji ni kwamba kila gesi inapouzwa, baada ya muda fulani, baada ya miaka, zile pesa zitarudi au ule uwekezaji utarudi kupitia mauzo ya gesi. Sasa mwekezaji anapokuwa amewekeza kwenye mitungi kwa matarajio hayo, lakini akajikuta kwamba ile mitungi haitumiwi inavyotakiwa, haitumiwi kujazwa gesi ambayo yeye anainunua kwa ajili ya kuiuza, inajazwa na wachakachuaji. Kwa hiyo inamuathiri kwenye kurudisha mtaji na uwekezaji aliofanya. Athari ya tatu ni kwenye upande wa serikali, kwa sababu wanaofanya biashara halali ya gesi wanalipia kodi na gharama nyingine zote kihalali, lakini hawa wachakachuaji sitaki kuamini kwamba wanalipa kodi na hizo gharama ambazo nimezitaja. Kwa matokeo yake unakuta kuna gesi inauzwa nje ya mfumo wa ulipaji kodi, na athari yake ni kwamba sasa serikali inakosa mapato, wawekezaji wanakosa mapato, wasambazaji wa gesi ambao ni halali wanakosa mapato, wauzaji wa gesi Ambao tuko nao mtaani ambao wanauza kihalali kabisa biashara wanakosa mapato, pamoja na kwamba wamewekeza muda wao na mtaji kwenye hii biashara. Kwa hiyo kwa kumalizia tu kwenye hili suala, ni watake wananchi kwanza watambue kwamba hii ni changamoto ambayo tunayo. Watupe ushirikiano sisi wauzaji wa gesi, kwamba wanapohisi au wakadhania kwamba kuna zoezi la uchakachuaji linafanyika jirani na wanapoishi. Na mara nyingi tunapofanya hili zoezi la kukamata wajazaji haramu, tunakuta kwamba ujazaji huu unafanyika katika maeneo yanayoishi watu, jambo ambalo sio salama kwa wananchi na watu wanaoishi maeneo ya karibu. Inaweza kuhatarisha maisha yao, watu kufariki, kupoteza maisha, kuunguliwa na mali na kadhalika. Kwa hiyo tunawaomba watupe taarifa, waje Oryx au waende kwenye mamlaka husika kama EWURA, vyombo vya ulinzi na usalama, wakatoe ripoti ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Na kuna dalili nyingi ambazo wanaweza wakaziona kama kuashiria kwamba kuna hii biashara inafanyika ambayo sio halali. Kwanza ni maeneo wanayoishi, wanaweza wakasikia harufu za gesi, sababu inafanywa kwenye maeneo yalikuwa karibu na watu wanapoishi. Wakisikia harufu ya gesi na hawaitambui hiyo operation inayofanyika hapo, basi watoe taarifa. Lakini mara nyingine pia unakuta hii biashara inafanywa, kuna magari yanaingia kwenye hayo maeneo ya watu. Kwa hiyo wananchi wajiulize kwamba hizi gari za gesi zinaingia kufanya nini mara kwa mara kwenye maeneo, kwenye makazi ya watu, na gesi kwa nini inahifadhiwa katika makazi ya watu, sehemu ambazo sio rasmi na hazitambuliki kisheria kwamba ni sehemu za kuuzia gesi. Na kuongezea pia, kwanza ni washukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano wanaotupa, waliotupa jana, lakini kwa ushirikiano ambao wametupa huko nyuma na wanaendelea kutupa. Tunafanya nao kazi kwa karibu, tunawashukuru kwa hilo. Lakini niongezee tu kwamba safari ni ndefu. Hili jambo linafanyika na ni kubwa kuliko tunavyotaka kukubali. Kwa hiyo tunaliomba jeshi la polisi kwamba liendelee kutupa ushirikiano sisi na makampuni yote ya gesi katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti ujazaji wa gesi kwa namna ambayo sio rasmi na ambayo sio halali na bila kufuata misingi ya usalama na taratibu zilizowekwa na serikali na makampuni. Na nyingine niombe mamlaka husika tofauti za serikali zikiwemo EWURA ambazo nao kwa nafasi yao wamekuwa wanatupa ushirikiano pia, lakini ni jambo ambalo tusiliwache likakuwa alafu likatushinda baadaye kulidhibiti. Tuanze kulidhibiti wakati bado dogo, ili tuweze kupunguza athari zinazoweza kutokana na hili jambo ambalo ni baya huko baadaye. Kwanza kabisa, biashara hii inaendeshwa kwa taratibu na sheria. Wajue haki yao. Wao kama watumiaji, kama wateja, wana haki zao. Na moja haki yao ni kuhakikisha kwamba wananunua bidhaa ambayo ni salama, ambayo imepitia taratibu zote za kuangaliwa ubora wake, na muhimu zaidi pia kwamba imejazwa kwa ujazo ambao ni sahihi. Hiyo ni haki yao ya msingi. Sasa ninachowaomba au kuwataka ni kwamba wanaponunua wasisitize kutoka kwa wanunuaji kupimiwa uzito wa mitungi yao ya gesi, kwamba ule uzito ambao upo ambao umeulipia uwe ni sahihi, na mitungi ya gesi utaiona kwamba inaonyeshwa uzito wake uko. Ukiangalia kwenye ule mtungi utakuta uzito pale ambao unastahiki kuwepo ikiwa ule mtungi umejazwa kiusahihi. Anapohisi au anaponunua gesi na akaona kwamba imejazwa chini ya kiwango cha uzito au ujazo, na washauri kwamba wanaweza wakaja Oryx moja kwa moja, wanaweza kuwasiliana na sisi kwa kupitia namba ambazo mtapatiwa au wananchi wanaweza kuzipata, ambazo ni unapiga simu namba ya bure kabisa kutoa taarifa hizo kwamba wapi umenunua hiyo gesi, kwa nani, muda gani. Wanaweza wakaenda kwenye mamlaka husika, vyombo vya ulinzi na usalama, EWURA. Wanaweza kwenda pia kwenye mamlaka za Kusema kupima uzito WMA na kadhalika. Tungependa kusema kwamba tufanye kazi kuhakikisha hili jambo au hii changamoto inakwisha, lakini tunatambua kwamba sio rahisi. Ni kama maovu mengine, pamoja na juhudi zinazofanywa mfano na vyombo vya ulinzi na usalama, bado maovu na maasi yanafanyika. Lakini sisi tunachotaka kufanya pamoja na washirika wenzetu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza kwa kiasi kikubwa hii changamoto. Na la kwanza kabisa ni hichi kinachofanyika hapa ni kuzungumza na watu na wananchi kwa ajili ya kutoa elimu, kuwajulisha athari zake, kuwajulisha namna gani wanaweza kutambua haya maovu na hizi changamoto, na namna gani pia wanaweza kuzifanyia kazi kwa kutoa taarifa sehemu husika. Na ndio tunalolifanya leo na wakati huu, na tunaendelea kulifanya. Kwa hiyo elimu au utoaji wa elimu ni jambo muhimu. Jambo la pili ni kuendelea kushirikiana na wadau tofauti mbalimbali, ikiwemo nyinyi waandishi wa habari, mamlaka husika, jamii kwa ujumla, ili tuweze kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunalipunguza kwa kiasi kikubwa hili janga ambalo kama tutashindwa kulidhibiti basi litakuwa na athari ambazo nimezitaja hapo